Africans leo kushuka dimbani mishale ya saa 10 dakika 15 jioni kuweza kukipiga dhidi ya KenGold FC ambao ni wageni kunako ligi kuu soka Tanzania bara, ambayo tayari wamekaribishwa kunako ligi kwa kutandikwa michezo yote minne ambayo wameweza kucheza kunako ligi kuu soka Tanzania bara, wakipoteza michezo yote, na hivyo mchezo dhidi ya Young Africans ni watano, na kwa upande wa Yanga ni mchezo wa pili kwa upande wao mara baada ya kucheza na Kagera Sugar na kuibuka na ushindi. Huu mchezo dhidi ya KenGold ni mchezo wao pia wa pili kunako ligi kuu soka Tanzania bara mara baada ya kwenda kushiriki michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Mambo yamekuwa mengi zaidi, makocha pande zote mbili wamezungumza namna ambavyo wameweza kujipanga kuelekea huo mchezo. Kwa upande wa KenGold wameweka wazi kwamba ni kweli wamepoteza michezo yote minne ya mwanzo ya ligi kuu soka Tanzania bara, lakini kitu kikubwa ni kwamba wamekwisha kuwasoma wapinzani wao ambao ni Young Africans, wanajua ubora wao, wanajua madhaifu yao. Kocha amefunguka zaidi, huyu ni kocha wa muda ambaye amesema kwamba Yanga wakikumaliza, wanachofanya ni kukumaliza kipindi cha kwanza kwa kuchosha, baadaye kipindi cha pili kinachofuatia ni historia kwa upande wao. Hivyo wameshawasoma wapinzani wao na kujua nini hasa wanachokifanya, na hivyo wako tayari kwenda kuhakikisha kwamba wanapata ushindi wa kwanza kunako ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini kwa upande wa kocha Miguel Gamondi amesema kwamba siku zote timu yao yoyote ikicheza na Yanga wanakuwa makini na kutafuta matokeo kama wao, lakini wao watacheza kwa tahadhari na wana wachezaji wazuri wenye uzoefu wa kucheza kwenye mazingira yoyote. Lakini kitu kingine ambacho kocha Miguel Gamondi alikizungumza kuelekea kwa mashabiki ni kwamba anafahamu kwamba mashabiki wanapenda washinde magoli mengi, lakini wao kama walimu wanaangalia sana kwenye uhalisia na kitu cha muhimu kwao ni ushindi, na kama mechi itaruhusu wapate magoli mengi basi watajituma mpaka mwisho kuweza kufanya hivyo. Timu zote mbili ziko tayari na kila timu inaonyesha kwamba inahitaji matokeo katika huu mchezo. KenGold wakihitaji kuandika ushindi wao wa kwanza kunako ligi kuu soka Tanzania bara, lakini kwa upande wa Young Africans ukiwa ni mchezo wa pili wanahitaji kuendelea kuzikusanya pointi muhimu ili kuhakikisha kwamba wanaenda kulitetea kombe la ligi kuu soka Tanzania bara ambayo lipo katika mikono yao katika msimu uliopita, na sasa wanahitaji kuendelea kujiweka vyema zaidi kuelekea huu mchezo. Hivyo itajulikana nani atakuwa vyema na kushinda katika huu mchezo mara baada ya timu zote mbili kuonekana zina uhitaji mkubwa. Tujuze maoni yako kuhusiana hii mechi, itakuwa ni mechi aina gani kwa upande wako, KenGold dhidi ya Young Africans? Utatujuza, na kubwa zaidi usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa haraka zaidi.